The Playlist.
Yes, Mwaka wa Shetani, Mheshimiwa Temba hapo ndani. Yes, hii ni ngoma ambayo humo ndani umesikia verse ya kwanza. Temba amezungumzia makundi mengi Bongo Flava by then ambayo alikuwa anavunjika. Ametaja ECT, East Coast Team, ametaja Gangwe Mob, ametaja Park Lane, ametaja HBC, Hard Blasters Crew, ametaja Daz Nundaz, Master J na Majani.
Master J na P-Funk. Ni kweli hampatani au ni story za mtaani?
Stories za mtaani.
Tumtafute mchawi nani?
Hatari sana.
Yeah.
Ukisikia hii hapa nawafunza kwa maneno, ukisikia Mwaka wa Shetani za kukumbusha nini?
Nakumbuka long time mzee, kipindi kile unajua muziki ndio ulikuwa umebase sana kwenye mambo kama haya reality, yani inabidi uzungumzie mambo ambayo yanatokea kwenye jamii ya muziki na society kiujumla.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka kwa sababu ilikuwa ni akili kubwa sana inabidi utumie kuweza kuiteka jamii na iweze kujua unafanya nini. Ni akili kubwa kwa kipindi kile.
Yeah.
Yes.
Alright, hii ngoma ilivyotoka ikatoka version nyingine ya Inspector Haroun Babu akasema hakuna mwaka wa shetani.
Yeah.
Ilikuwa ni kama diss kwako, uliichukuliaje?
Yaani nilichukulia ni challenge moja hapo kwenye muziki. Unajua mtu anapofanya vizuri akijibiwa. Unajua mimi nimefanya vizuri, ndio maana yeye ameweza kutumia kigezo kile kujibu ili aweze kupata opportunity na yeye ya kuonekana kwenye society.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kwenye muziki. Mimi sikuweza kukasirika kwa sababu sio mara ya kwanza. Ni kitu ambacho kiliweza kuigusa jamii na mimi niliwazungumzia wao kwa sababu niliambia bwana nyinyi mmegombana afu mmepatana, mmepatanishwa na nani? Au sio bwana? Ndio unakuta mlikutana tu bwana mambo vipi?
Yeah.
Bwana turudiane. Hamkupatanishwa. Kwa hiyo mkagombana. Kwa hiyo huwezi jua kile labda kilimtouch. Na ikabidi apite mle mle na yeye kunikandamiza.
Yeah.
Lakini tukakutana ni mshikaji tunapiga tano mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea.
Yes man.
Katika makundi yote haya ambayo umeyataja, GWM pia ilihusika hapo ndani. Hakukuwa na kundi lolote ile ambalo lilihisi kama wamemind vile ulivyoachana ukitoa Gangwe Mob?
Hapana. Ukimind kwa sababu ni ukweli, mimi nizungumza ni ukweli. Nani kidogo ndio nilipataga maneno yake nani ya Afande. Yes, washikaji waliniambia bwana brother amemind, kwa nini umesema hivi? Kwa sababu mimi nilimwambia yeye kwa madogo tatizo wao hawana, kwa nini wewe? Wewe labda ndio tatizo. Kidogo nikasikia maneno lakini nikaona hatuwezi kupishana kauli, ni challenge moja hapo kwenye muziki.
Okay.
Yes.
Alright, hii ngoma Mwaka wa Shetani uliproduce wapi?
Producer kwa ni P Funk Bongo Records.
Na wakati unafanya pale kwa P Funk Bongo Records akaisikia hii line Master J na Majani kweli hampatani, reaction yake ilikuwaje?
Alafu huwezi kuamini line haikuwepo wakati na nimeandika ile nyimbo. Ile line niliiweka pale kwa sababu wakati nyimbo tunarekodi nilitumia kama 2 weeks ambazo umeme ulikuwa unakatika. Kila tukiingiza umeme unakatika. Mpaka tunaambia bwana kweli huu mwaka wa shetani. Kwa sababu wakati tunarekodi nilikuwa nashirikiana na BABTALE.
Okay.
Ndio alikuwa anashughulika sana bana kazi za Bongo Records. 2 weeks nzima umeme unakatika. Nimemaliza kurekodi labda mixing umeme hamna. Akasema kweli huu mwaka wa shetani. So wakati tunarekodi hii line ya Master J na P Funk haikuwepo.
Okay.
Wakati story story tunaongea, P Funk anahadisia kwamba Master alikuwa ni rafiki yake, wameshirikiana kwenye masuala ya harusi yake, mambo ya nini na nini na nini. Lakini mtaa mzima unaongea kwamba P Funk na Majani wana challenge kwenye muziki. Sio wao wanagombana. Yaani watu mtaani, unajua kuna kitu unaweza kuwa mwanamuziki mimi na wewe, lakini mtaani unajua kwamba sisi wote tuko kwenye peak. Unajua bwana huyu na huyu hawapatani.
Hawapatani.
Kama watu wanavyoongelea wanavyoongea ba Mondi na Kiba.
Stories za kitaa.
Sometimes unakuta ni washikaji, unakuta backstage wanagongeana, mambo vipi shwari kwema. Lakini mtaani sasa kipindi kile P Funk yuko juu, Master J yuko juu, watu mtaani waje bwana wa jamaa waelewani hao. Sababu kila mtu akitoa ngoma ni kitu.
Kitu. Okay.
Ndio maana mimi nikauliza Master J na Majani, hivi ni kweli hampatani au ni story za mtaani tumtafute mchawi nani? Majani akaniambia weka.
Ikaingia.
Yeah, ikawa imo.
Hatari sana. Kuna line ambayo umeigusia hapa ndani kwamba TMK haijafa, TMK haiwezi kuvunjika. Akishuka mtu anapanda mtu. Toa kitu weka kitu.
Yes.
Ilikuwa ina maana gani?
Mimi nilikuwa na maana kwa sababu dhumuni kubwa la kuanzisha TMK mimi sikuwepo. TMK ilianzishwa na Swebe Santana yule.
Yeah.
Yes, pamoja na kina Nature, kina CHEGGE. Mimi kipindi niko jeshini, nikaja pale nikawakuta. Lakini mimi nilitumia akili nikauliza dhumuni hasa ni nini? Dhumuni hasa ilikuwa ni kuitetea Temeke iweze kurudi kwenye muziki, iweze kuja juu, kwa sababu wanamuziki tulikuwa tupo na tuna vipaji. Lakini tulikuwa hatuwezi kwenda kwenye mambo ya, tulikuwa kwenye media tufiki mbele nyimbo zetu kwa sababu tulikuwa tunazungumzia sana maisha. Nikamwambia kama dhumuni ni hili na tunataka tuitetee Temeke. Kwa hiyo TMK Wanaume Family sio kundi la mtu binafsi. Ile ni kundi la Temeke.
Okay.
Na ndo dhumuni hasa ilikuwa, ndio maana tulikuwa tupo wengi yani kiasi kwamba tukiingia hata kwenye interview hapa hewa inakuwa ndogo ndani. Sasa TMK ndio maana ngambia hapa hii bwana, kwa sababu dhumuni hasa ilikuwa ni kundi la Temeke.
Sio watu wachache.
Sio watu wachache. Ndio ngambia kikitoka kitu kinaingia kitu. Akishuka mtu anakaa mtu. Ndio maana una mpaka leo hata hii TMK wana family iliyobaki kwa sisi, hii haina mwenyewe. Yote anataka kuja na discipline na uwezo, tunampa nafasi ana cover.
Ile ni hood kule Temeke.
Yeah.
Alright, I like that.
Yes.
Kuna line hapa imesikika kwamba rais aliwapenda, mlijaza shows and stuff like that, lakini kile kilichotokea by then kuonekana kwamba hao wengine wametoka, wengine wamebaki, ilikuathiri.
Sio mimi tu, kiujumla hata sisi wote tulipata matatizo. Mimi kisaikolojia iliniathiri kwa sababu tulikuwa tuna mipango mingi sana. Mheshimiwa Laidi atatupa studio, Laidi atatupa kiwanja. Nakumbuka ilikuwa wapi mbele kule Mbagala kule tuweze kuendeleza, kwa sababu najua TMK ilikuwa tunaelekea iwe taasisi ya kukuza mziki.
Okay.
Tukaandika proposal, budget, kila kitu. Lakini sasa huwezi jua, ndio maana kaita mwaka wa shetani. Yaani ile siku ambayo tuna mwaka unasubiri tupate mafanikio ndio matatizo yanatokea.
Ndio vitu vinatokea.
Matatizo yenyewe yanakuta ambayo ni hayana kichwa wala miguu. Unaona, ndio maana mimi nikawa na kila siku mimi huwa nasali namwambia Bwana Mungu tusamee tuwe pamoja, kwa sababu mimi nilikuwa sina tatizo na mtu yoyote ambaye tulikuwepo.
Yeah.
Ndio maana hata leo Nature mshikaji wangu mkubwa Fela nimekutana nao tuendeleze mziki. Unajua uzuri ukiwa na kipaji na mwenzio ana kipaji umtegemei mtu, unakuwa na confidence, very confidence.
Kila mtu ana kitu chake.
Ehe. Sasa tukapoteza opportunity ambayo ilikuwa inafanya sisi tuitetee Temeke kimziki. Mpaka Mheshimiwa Rais alikuwa anatupenda akatuita. You want to come here to stay down to talk about this. Lakini sasa yes bwana, lakini haikufanikiwa kwa sababu sisi ni magentleman na wanaume, tukasema bwana okay.
Mwalize ya mambo. Nini kilitokea Temba?
Tatizo haswa kiukweli kila mtu analijua mwenyewe moyoni. Umeona bwana, kwa sababu Fela anajua, mimi najua, nani anajua. Tukamwambia bwana tumalize haya mambo kwa sababu wewe unaongea cha kwako, huyu anaongea cha kwake, wewe unaongea cha kwake. Huwezi jua what should be next.
Ukweli ni nini?
Tunaona, nikaona bwana huyu ni shetani tu. Unajua siku zote shetani anakuja kwenye mafanikio. Sehemu ambayo mafanikio yanakuja na shetani ndio huwa anakuja kwa nguvu kweli. Tumalize haya mambo tuweze kufanya jamii ya Temeke na watu wanaopenda mziki waweze kuweza kujua kazi gani tunafanya na watoto wetu waweze kuthamini kazi yetu baadaye.
Yeah.
Lakini tulishindwa.
Okay. Kama ambayo ulikuwa member pale TMK, by then kulikuwa kuna makundi mengi sana ambayo umeyataja actually kwenye verse yako ya kwanza, East Coast Team, Gangwe Mob, Park Lane, Hard Blasters. Wakati nyinyi mnafanya ilikuwa tayari kila mtu anafanya project zake.
Yeah.
Daz Nundaz pia walikuwa kama wanakuja alafu wanaachana hivi, unanielewa?
Yeah.
GWM pia yenyewe long time ilikuwa imesha, kila mtu alikuwa anafanya project zake. Katika yale makundi machache ambayo yalikuwepo kipindi kile, wakati ulikuwa member kule TMK, kuna kundi lolote ambalo lilikuwa unaona kama ni threat, kama hao jamaa ndo noma sasa, yani ile ushindani unavutana sana?
Yeah. Yeah, wote walikuwa noma, wote walioimba walikuwa noma. Kila mtu alikuwa na respect kutokana na muda gani ambao yuko kazini. Kwa mfano unaona GWM kina KR, D Chief, it's my brother. Nilikuwa na respect kwa sababu wako long time kwenye game, wameniteach mimi, Daz Baba, Daz P tuko nao.
Yeah.
Ukiangalia Daz Nundaz, sisi tulikuwa wadogo, wale jamani wakubwa sana kwenye muziki kiukweli.
Yeah.
Kina Hard Blasters, kina Fanani walikuwa long time kwenye game. Kwa hiyo ni makundi ukiangalia ninazungumza ni yalikuwepo yamesambaratika, lakini ilikuwa na heshima kubwa kwenye muziki.
Oh yeah.
Na challenge ilikuwepo. Kwa hiyo kila mtu lazima umpe respect yake.
Yes.
Yes.
Kulikuwa kuna ukweli wowote kwamba TMK na East Coast Team kulikuwa kuna beef hapo katikati nzito sana?
Inawezekana, sio inawezekana, inawezekana bifu ilikuwepo kwa sababu bifu ilikuwa ni ya maneno, sio ya kuweza kushikiana basi silaha au kupishana kauli. Sababu ukiangalia hata nyimbo walikuwa wanatuchana na sisi tunawachana. Ile ilikuwepo ni bifu ya muziki na ambayo ilileta maslahi, muziki ukakua, sababu TMK tulireact kwamba tukasema no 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 no, nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani. Kwa hiyo ile dongo sisi tulivyotupa ile ikawa take over. Unaona bwana, pale ndio tukaitambulisha TMK na muziki kwetu ukawa mkubwa na wao wakafyata mkia.
Ikarudisha.
Kwa hiyo ilikuwa ni biashara, umeona, sio bifu ya kugombana, ambayo ilikuwa ni bifu ya malengo na kuweza kubenefit na kujua kazi yako ni nini.
I like that, I like that, I like that.
Yeah.
Baadaye ulibakia wewe na Chegge na of course mkatengeneza kitu kizuri kikawa kama ni Chegge na Temba.
Yes.
Mkatoa mikono na nielewa mkono mmoja kwa Marco Chali.
Yes.
Of course na kazi zingine kibao zilifanya poa sana. Ukaribu wako wewe na Chegge ni vitu gani ambavyo unahisi vimeweza kuwafanya nyinyi muwe karibu sana?
Ambacho kimefanya kutuharibu, unajua sisi kwanza tulikuwa tuna hasira na muziki. Kwa sababu unajua wenzetu walivyojitoa, kila mtu anazungumza sisi nyinyi ndio kufanya hii kundi iweze kurudi juu. Unaona bwana?
Yeah.
Tukakutana na Mamu. Mamu ni supplier ambaye alikuwa anauza hizi kazi zetu album, akasema yeah, kwa sababu kila mimi niko na album yangu, Chegge album yake.
Albums.
Unajua sisi TMK kila mtu anakuwa anafanya kazi mwenyewe. Mamu akasema bwana Fela, Chegge na Temba wafanye kazi pamoja. Mimi nitanunua kazi yao na mimi nitafanya vizuri. Ndio pale tukaanza kufanya kazi pamoja. Na ndio unaona sasa hivi tusipotoa nyimbo wale mabosi wanapiga simu.
Oh.
Bwana hawa jamaa, toeni pamoja, wakifanya hivi na hivi mambo yanakuwa yanapishana, sijui na nini na nini.
Mbona hamfanyi kitu?
So tunaona bora tufanye.
Okay.
Lakini Chegge ni mshikaji wangu, tumekutana kwenye group la TMK long time, tunafanya kazi. Tunashukuru Mungu mambo yanaenda salama, hakuna tatizo. Yes.
Okay. I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, mimi ni the baddest boy Omary Tambwe aka Lil Ommy. Nipo na Mheshimiwa Temba kutoka TMK, anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao kwenye show la Kibabe The Playlist.
Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, nipo na Mheshimiwa Temba nabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao mpaka 8 kamili mchana, so you already know. E bana Temba, nakurudisha nyuma kidogo wale washikaji zako Manduli Mob, zile maskini jeuli nini, baadaye ukaja na solo project yako ile Baby na Kumind and stuff like that.
Yeah. Yeah. Yes.
Hivyo wale washikaji wako wapi?
Dasb yupo, yuko Tabata anafanya biashara zake binafsi.
Okay.
Yupo na Wasuki, yupo na bendi yake, ana studio anafanya. Wote wapo, tunashukuru Mungu.
Kuna plans zozote zile baadaye mje mpige mikono tena?
Wadau wakijitokeza kutuwezesha tunafanya kazi. Kwa sababu midomo si tu bwana, tunacheza na maneno tu.
Alright. Pale mwanzo uliniambia kwamba mkikaa kimya mashabiki wanakuwa wanaulizia sana like wewe na Chegge vipi, mbona project hazitokei?
Yeah.
Kwa sababu Chegge amekuwa akitoa projects nyingi, unanielewa?
Yeah, it's true.
Ile acha wawane, Uswazi take away, Sweet Sweet na kelele za chura anasoma mikono kibao amekuwa akifanya, lakini wewe umekuwa kimya.
Kelele za chula.
Ni kitu gani hapo katikati kimetokea mpaka Temba amekaa kimya zaidi na Chegge amekuwa akiendeleza project zake?
Yeah. Mimi nilipata matatizo kidogo. Unajua before muziki kuna shughuli nyingine tunafanya za ujasiriamali, tunafanya biashara. Kuna jamaa nilikuwa nafanya biashara. So wakati nataka ku release nyimbo zangu mbili hizi, kuna biashara tunafanya nikampatia pesa mshikaji mmoja wa Mustafa Ndingubita. Mimi na rafiki zangu. So jamaa akaweza kukimbia na pesa mpaka leo hatujampata.
Du.
Wakati tunakwenda South Africa kufanya video na Chegge, tulikuwa tu shoot video yangu pamoja na Chegge wache wawane. Tulikuwa turudi na two projects. Alafu ilikuwa ianze ya kwangu mimi kutoka kwa sababu Chegge alikuwa sha release nyimbo mbili. Sasa jamaa alivyosepa na kila kitu akawa ameharibu taratibu zote. Wakati niko South, director kafika, nyimbo mtu ndio shirikiana naye, tulikuwa wote tayari kwa tayari. Tunasubiri tufanye kazi na kuna kiasi fulani cha amount alikuwa anatakiwa nitumie ili tuweze kufanya ile video. Jamaa simu kazima na tukuweza kumpata mpaka leo. So sikuweza kuzungumza kwa sababu ilibidi nikabidhi jeshi la polisi na serikali kuweza kufuatilia. Hatukuweza kumpata na hadi nazungumza kwamba polisi wenyewe wanaruhusu, ananiambia kwa sababu hatupati inabidi ku announce tu watu waweze kujua.
Okay.
Yeah, jamaa akakimbia na pesa yangu.
Huko South Africa.
Hapa hapa Tanzania. Yeah, mimi nilikuwa South, wakati naondoka namwambia bwana mimi naenda kule.
Hapa hapa Bongo.
Wewe fanya business utachopata utabidi unirushie.
Ili kule mambo yatokee sasa.
Yeah, ili niweze kumaliza kazi. So nafika milioni 10.
Ilikuwa kama kiasi gani? Eh bana.
Yeah, jamaa akasepa na hela, akapiga washikaji wengine pesa, akachukua pesa nyingi sana. Ukiangalia hata kwenye Instagram yangu na mpost anaitwa Mustafa Ndingubita. Jamaa mmoja ni mshikaji wangu, alikuwa mfanyakazi wa bandari, amekimbia, ameacha kazi, amechukua a lot of money, lakini tunajua Mungu yupo bwana.
Usikome jamaa unamjua. Du.
Hii dunia huwezi kusepa popote, utapatikana tu. Na hata siku watu wakisikia kwamba tumempata wajue kwamba tulizungumza kwamba mtu anatafutwa, ameharibu taratibu ya maisha, sio yangu mimi peke yangu, ya marafiki wengi.
Yeah.
Amechukua a lot of money bwana, washikaji wengi wanajua. Na mpaka nazungumza hivi kwamba ajue ameharibu. Unajua atakuwa anasikia tu, ametibua shughuli ya watu wengi. Watu wengi karibia watu 30.
Eh bana, wote kawapiga.
Yes. Piga hela nyingi karibia milioni 180 au 50.
Hatari sana.
Yes, ukiangalia hata Instagram yangu nampost, hata sasa hivi nitampost tena ili watu waweze kuona kwamba tunamtafuta.
Kujua tukio kitu gani kinaendelea. Kwa jamaa amekurudisha nyuma sana kwenye mipango yako ya muziki.
Alam. Yes, ndio maana nilikuwa nyimbo sikutoa. Chegge anajua, nilishamwambia hata Boss Fela nilishazungumza, nikaona ngoja tu Chegge aweze aende.
Kuliko wewe tena umcheleweshe.
Yeah, watu wanauliza Temba vipi, Temba vipi, mbona utoi? Unajua huwezi kutoa kitu afu kaacha kikapotea. Lazima utumie nguvu na akili na maarifa. Kufika hapa Times FM tayari ni busara na umetumia pesa na umetumia hela nyingine ya ziada kuweza kufika hapa kuja kuzungumza. So akawa ameharibu mambo.
Yeah.
Unajua sisi wengine tuna familia, tuna watoto, unaona, tuna ndugu, tuna wazazi, wote wengine wanaomba uwasaidie. Kwa hiyo jamaa ametibua shughuli nzima.
Du.
So yeah.
Msara sana.
Yeah.
Alright, as far as mimi ninavyofahamu kwa jinsi ninavyojua Temba, ukimtoa Mkubwa Fella pale Yamoto Band wewe pia unahusika.
Yeah.
Nasikia ni manager na pia una shares pale. Ina ukweli kiasi gani?
Yeah. Mimi pale ni founder na advisor, ni mwanzilishi na mshauri.
Mshauri.
Yes. Sinawezi kusema labda na cho kingine kikubwa, hapana. Mimi ni mwanzilishi na mshauri kwa sababu nilimwambia Fela wakati tumepata matatizo ya TMK, nikamwambia usikate tamaa kwa sababu mkuu alitaka kuachana na hii biashara. Alikuwa anataka, ananiambia bwana mimi naacha. Bora ni nisali tu mimi, nimkumbuke mama yangu na baba yangu na Mwenyezi Mungu.
Du.
Nikamwambia mkubwa, ukiacha wewe sisi utatuacha njiani.
Eh.
Wewe una experience na hii kazi, uli invest pesa, haya matatizo yanatokea tu. Tuanzishe kitu hichi na hichi na hichi na hichi ambacho ndo MKUBWA na WANAWE. So tumeanzisha ile, tunaona imesonga, na zumuni hasa ni kumsaidia msanii. Sisi tuko tunataka tumsaidie mtu kama unaona Yamoto. Zumuni hasa la MKUBWA na WANAWE, kama Yamoto sisi wale tuko tushamalizana nao.
Okay.
Yeah, tumewapatia nyumba na wana maisha, wamepata familia. Tunataka tuchukue vijana wengine kwa sababu tuna vijana 102, 122 wapo pale.
Wapo pale. Hatari sana.
Umeona? Sasa ukisema tumtoe kila mmoja mmoja kila mwaka utakuwa ni umri, hata mtu umri huwezi kufikia. Ndio maana Fela hicho kinachomuumiza kichwa mpaka sasa hivi.
Eh.
Matatizo yanatokea, naambia usikate tamaa mkubwa. Twende tuko pamoja. Mimi nitakuwa nakushauri.
Wewe tumia tu, unajua yeye ni mkubwa, ameinvest pesa, na wewe bwana wewe twende nao tu hivi.
Ana uzoefu kwenye game.
Long time unazana mwenyewe unajua.
Yeah.
Sometimes unakasirika, bwana mimi nashindwa bwana, simu napigiwa kila siku, mimi naumwa na matatizo, naambia twende tu. Yeye anataka kuachana na hii biashara aanze kuswali.
Twende tu.
Nikamwambia bora uswali na hii biashara unafanya ya muziki ili tuweze kusaidia vijana.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa mshauri na mwanzilishi wa haya mambo.
Yes, yeah.
Okay, I like that. Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na sasa hivi pia bado upo kwenye game ya Bongo Flava. Ukikumbuka kipindi kile na sasa hivi, ni vitu gani ambavyo vinakupendezesha kwenye game na vipi ambavyo ukikaa ukiona unaona like ni bora kama ni shy hapa, kama vinakukata hivi?
Vitu ni vingi vinanipendezesha. Unajua sayansi imekuwa sana sasa hivi duniani. Hata ukiangalia Times FM zamani wakati tunaenda kufanya kule majani ya chai.
Ogoda kule.
Tofauti sasa hivi unapigwa kipupo humu mpaka natamani nikwambia bwana kizime.
Hatari sana.
Dunia imekuwa, muziki umekuwa. Unaona bwana, kupitia huu muziki huu sasa hivi sisi wasanii tunaheshimika. Naona bwana tunaheshimika kupitia muziki huko, hata mfanyakazi mkubwa wa serikalini. Kwa hiyo mambo yamebadilika kiukweli. Msanii sasa hivi akipita mahali heshima inakuwepo, tofauti na zamani msanii ulikuwa unaonekana wewe oya oya tu. Lakini sasa hivi tunaendesha maisha kupitia maisha tunaendesha kupitia muziki, tuna watoto wanasoma kupitia muziki.
Unga unga.
Kwa hiyo muziki uheshimike. Ndio maana huwa kila siku tunazungumza, tuiomba serikali. Serikali inatakiwa invest kwenye muziki. Tulipe mapato. Mapato ya TRA tunalipa, lakini sio ile inavyotakiwa. Inatakiwa na wao waweze kuleta respect kwetu, kuweza kupitisha sheria ambayo itakuwa inatusaidia sisi kuweza kupata haki zetu zaidi na zaidi kuliko tunavyopata sasa hivi.
Okay.
Yes.
Talking about hapo kupata mapato, niliona picha ambayo uliposti wewe kwenye Instagram page yako, ulienda na Temba WCB Wasafi.
Unachege, yeah.
Yes, na you guys ni kama AY na FA.
Unachege. Yeah. Yeah.
Unanisoma hivi vitu vinachanganyaga sana.
Hamna, yes.
It's cool though. Ukaweka picha ambayo WCB ameiweka pale, picha yako wewe na Chege, and then ukawa umeweka hashtag ya ngoma yenu mpya Go Down.
Yeah. Diamond na yeah.
Kwanza kuona ile picha pale ulijisikiaje? Alafu la pili umezungumzia swala la mapato, ngoma zenu zimeingia kule wasafi.com. Swala la mapato umeona like so far mmeshapata revenue au mkwanja kwenye ile platform ya wasafi.com?
Wasafi.com ndo kwanza imeanza, hata mwezi nadhani haijafika bado. Tumeamua kupeleka kazi zetu kwa sababu tuna imani na Wasafi.com. Kwa sababu Diamond ni msanii mwenzetu na biashara anafanya muziki, anashirikiana na bosi wetu na bosi wake na yeye mwenyewe na wakubwa wengine ambao tunawafahamu. Hizi mitandao mingine tumefanya nao kazi sana. Return hatuioni kiukweli. Ni mapishia tu kugombana. Mbona hivi na hivi kweli mtu una nyimbo kweli unatoa miaka mitatu unaambiwa bwana njoo uchukue labda 140,000. Inawezekana kweli? Lakini kitu alichoanzisha Mondi na management yake, unaona kwenye kompyuta unafunguliwa kabisa. Nyimbo inawekwa pap online, unaambiwa Temba angalia.
Kila kitu kiko wazi.
Dakika 10 unasikia kanunua mtu mmoja, unaonyesha kabisa hela pale unaiona. Shilingi 300 imeingia. Dakika 20 kanunua mtu, unaona kabisa shilingi 600. Kwa hiyo hata wewe ukiondoka siku ukija na tena uzuri kwenye simu kabisa unafungua pale, hata simu yako unafungua unaangalia. Nyimbo yangu na siku 6 nimeuza shilingi 42,000.
Also kuna
Tofauti na makampuni mengine mtu unaitoa karatasi pap 222,000 miaka mitatu. Hiyo inaingia akilini sasa jamani. Kwa hiyo unaona bora tukafanya kazi na mchizi huyu mdogo wetu ambaye ameleta kitu kizuri kwenye jamii. Tuna imani ataleta mapinduzi. Naona angalia hata wasanii wengi wanapeleka kazi zao pale.
Yeah.
Kutokana na revolution ambayo anataka kuileta, naamini italeta mapinduzi makubwa kwenye muziki. Labda tuone mbele itakuwaje.
All right, I like that.
Yeah.
So Temba, right about now unabonyeza ngoma gani ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Na ya kwanza mimi nipigie Diana Techno.
Kwa nini Diana Techno?
Techno unajua mimi nimempenda. Unajua yeye ni kweli ukimwangalia appearance yake ni mdogo. Lakini ukiangalia muziki anaofanya ni mkubwa mno. Alafu ukiangalia kazi zake anatengeneza mwenyewe. Umeelewa? Mimi nazungumza ana produce mwenyewe.
Ana produce mwenyewe.
Nimezungumza hivyo kwa sababu naona hata Ulaya wazungu wamemtabiri, wanakuambia bwana huko mbele ya Amerika, wanakuambia huyu ni msanii wa kumwangalia sana Afrika sasa hivi. Ana uwezo mkubwa na anajua nini anafanya. Kwa hiyo mimi naamini huyu dogo ataleta mapinduzi ya muziki Afrika.
Okay. So Techno Diana.
Yes, ndio maana yeah.
All right. Yes, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, nipo na Mheshimiwa Temba, kaibonyeza ngoma ya Techno Diana, bado ngoma zingine nne, ni ngoma gani na kwa nini? Mpaka 8 kamili mchana, you already know, so you gotta be right there. Kama una comment, una swali, drop kwenye SMS na vile vile tuguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter Times FM TZ, you already know. E bana Temba, ni kweli kwamba ulitoka jeshini kwa sababu ya tattoo?
Yeah. Yeah, sikutoka, nilitolewa.
Ulitolewa eh?
Yeah, nilitolewa kwa sababu ya madude hayo. Wewe mwenyewe unaona. Yes, mengine huko. Yeah, true. Ile ni alama, unajua kiutaratibu kwa elimu ya kivita ile haitakiwi, kwa sababu inakuwa ni alama mtu akishakuwa ametekwa akafanikiwa akatoroka, tayari inakuwa ni alama kubwa ambayo Inakuwa sio nzuri kidogo kwenye taratibu za majeshi ambayo kama ya Tanzania na zetu ambao tunakopi sheria zao kama China, Uingereza.
Yeah.
So wanaita unfit, lazima urudi nyumbani.
Hatari sana.
Yeah.
Pamoja na zile stories zilivyotokea kwamba TMK haiko sawa and stuff like that, kama kulikuwa na kutokuelewana hivi, lakini wewe na Nature mmekuwa ni mnaonekana kuwa ni washikaji bado wa karibu sana, like mnaongea, mnakutana zile na nini. Vitu gani ambavyo vimekuwa kama ni chemistry hapo kati yenu ambavyo vinakufanya wewe na Nature kuwa karibu kihivo?
Sio nature tu, washikaji wote mimi sina tatizo nao wote, niko peace tu. Kama kuna tatizo mimi nasema, mtu kama umenikosea mimi na sitaki kabisa kusogeleana na wewe, na wewe stay far with me. Lakini mimi sina tatizo na washikaji wote, ni peace tu. Uzuri tulikuwa tunafanya kazi nzuri. Ile chemistry ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni nzuri sana, kama unavyokuambia mpaka Mheshimiwa Rais alitupenda. Unajua kupendwa na mtu mkubwa wa nchi sio mchezo, sio yeye.
Yeah.
Mpaka nje huko tunawekwa front page kwenye magazeti, tunapata conflict tuliopata mpaka Uingereza tu tunapiga simu. What the problem happened? Lakini imekuwa ni bahati mbaya, naweza kusema kama ni shetani. Lakini chemistry tulikuwa nayo ni nzuri sana. Tunajua Mungu yupo, unajua anaweza ka bless wengine tukafanya kazi ikawa nzuri tena, tukaja hapa tukazungumza na wewe mheshimiwa hapo, mambo yakawa mazuri, jamii ikapata kazi nzuri.
Okay. Wewe na Jokate imeonekana kuwa na ukaribu fulani hivi. Mfano kwenye ile video ambayo mlishawahi kufanya, Jojo alitokea kama video queen kwenye ngoma yako Fundi.
Yeah. Yeah.
Jokate amesikika mule ndani katika zile back vocals and stuff.
Yeah.
Ukaribu huu wa kufanya kazi hivyo na Jokate au that chemistry ni kitu gani ambacho kinamfanya Temba na Jokate kuwa that close?
Yeah. Dada ni rafiki yetu, mimi na Chege siku nyingi na mkubwa. Mimi najua naye tulichaguliwa mabalozi wa visima vya maji hivi. Nakumbuka zamani na kampuni moja tukafanya launch, tukajuana, tukakutana kwenye press conference, tukaanza urafiki. So wakati tunafanya video tukaminvite, akakubali. Unajua ana discipline sana dada, anajua kujitolea, anaelewa. Unajua tofauti na kuna mtu mwingine kwa marafiki alafu akakulet down. Lakini dada yeye yuko ni mtu fulani ambaye anajua nini kinahitajika kwenye jamii. Unajua mko kwenye biashara moja afu mna relate inakuwa ni nzuri sana.
Yeah.
Yeye anajua nini anafanya. Ndio maana hata mimi wakati narekodi Fundi nilifikiria, kaona nikimweka huyu itakuwa ni vizuri sana kwa sababu ana discipline na nitamwambia njoo anakuja. Umeelewa? Kwa hiyo tuna urafiki mzuri sana na ni urafiki wa kazi na tunamshukuru Mungu, yeye urafiki wa kazi.
Yeah, urafiki wa kazi.
Na yeye Mungu amemjalia anajua kupokea wito wa mtu na Mungu ambariki, tuko pamoja.
I like that.
Yeah.
Juzi juzi actually ilikuwa ni birthday ya P Funk Alfani Majani.
Yeah.
Yeah, producer kutoka Bongo Records.
Yeah.
Ulipost picha yake alafu ukasema kuna mzigo sio ambao alikupatia long time mpaka bado leo unao. Ni kitu gani hiko ambacho pia alikupatia mpaka leo bado umekitunza?
Unaona ile fulana aliyovaa, ile picha niliyopost.
Eh.
Ile fulana alinipa yeye na mimi ninayo mpaka leo. Ndio maana nimeandika pale ule mzigo ulionipa bado ninao.
Hustle game.
Yeah, Godfather na respect mdundo na aliye nyuma amefanya yeye na kazi nyingi. Huyu jamaa bana, asiye Mungu ni mkubwa. Ampe maisha marefu, tuendelee kufanya kazi nzuri, kuupeleka mziki wetu mbele. P Funk, nimekumisi mshikaji wangu, tukutane tena tupige tena mashine nyingine. Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
So right about now una drop tena ngoma gani nyingine ya pili kwenye the playlist na kwa nini?
Pili uipigie na wache wawane ya mwanangu mwenye Chibunda, Chege Chibunda mvunja nazi kwa ugoko chuma, fundi chuma. Yeah. Wache wawane, nadhani amefikisha message. Sijui mimi nasikia kwamba hii kitu ameimba kwamba ni kutoka moyoni kwake. Kuna ujumbe anamfikishia mtu. Nilikuwa sijui, nimeambiwa juzi juzi tu. So wache wawane, tuache tu wawane, waendelee.
Tuache tu. Yes, back again kwenye show like Baba the Playlist. Mimi ni the Baddest boy Omary Tambwe aka Lil Ommy, nipo na Temba. Anabonyeza ngoma tano na zikubali na story kibao, so you already know. Eh bana, Mheshimiwa Temba, imedhihirika na kuonekana kwa msanii kufanya kolabo na wasanii wa nje inaongeza fan base na kukuza mziki, na Chegge alishafanya hivyo, amefanya na Runtown, unanisoma.
Yep. Yeah. Runtown. Yeah.
Kwako wewe plans zimekaaje kufanya collabos?
Plani zipo, tushafanya na Waire. Tushafanya na Waire, kuna plan ya kufanya na DJ Bucks, Maphorisa wale kama unawajua South Africa wale.
Yeah, DJ Bax Maphorisa nawapata.
Yeah. Plani zilikuwa ni kubwa sana, yani kama ninavyokuambia mchizi ndo alifelisha huyu. Tumekwenda CA kufanya mambo mengi makubwa sana. Hatuwezi kwenda South Africa kwa ajili ya kufanya video tu. Sikuwa tunaenda kufanya na audio kama tulivyofanya mwanzo na Maphorisa.
Yeah.
Kwa hiyo akazingua mambo yakaharibika, ibidi turudi nyumbani, lakini kwa sababu sisi kiume unajipanga, kiume pesa, tunajipanga upya, yeah, tunarudi tena.
Kiumeni.
Lakini project zetu zinakuja nyingi tu. Wengine unajua ni washikaji zetu. Runtown tuna connection naye, kina WIZKID, wote ni wana. Unajua kufanya sasa hivi kufanya audio sio issue, issue ni kufanya video.
Chupa kali eh?
Chupa kali.
Ndio issue eh?
Audio zipo tu, tunatumiana vocal tu kwenye email
Lakini si lazima pia audio iwe kali.
Audio hiyo kali, video hiyo kali. Huwezi kubahatisha kitu kimoja. Yeah, kwa hizo projects tunazo akilini yani. Tumefanya na Mr. Camera South Africa, ipo hatujaitoa bado hiyo, nadhani tukikaa chini na kuweza kufanya video tutairelease.
Kwa Mungu akijalia, mashabiki wetu wategemee kazi nzuri, kwa sababu mchezo sisi tunaujua, mchezo uko kiganjani, tunacheza na maneno tu, mdomo ni huu huu tu bwana, au sio?
Hatari sana.
Yeah, man.
Okay, CHEGGE na Temba imekuwa ni kama kundi fulani hivi ndani ya TMK and then imekuja Wakata Mkaa.
Yeah.
Tofauti ya CHEGGE na Temba, tofauti na Wakata Mkaa ni nini?
Wakati mkani click ambayo tuko nayo tulitengeneza wakati tuko South Africa, mimi, Julio, Madi, tuko na washikaji wengine wao ambao sio waimbaji tuko nao. Ni company kubwa, washikaji zangu kama unavyoona hapa Kaseka Kabalo, kuna Deo Lujuo.
Yeah.
Kwa hiyo ni clique kubwa sana, ina members kutoka TMK, kutoka Kinondoni, huko Ilala, ni washikaji ambao huwa sio waimbaji. Unajua Wakata Mkaa ni maana yake, mzee unaelewa, Wakata Mkaa ni watu wanafanya shughuli, sio mchezo, anaingia chini anaenda kutengeneza mkafu anaubeba analeta juu. Yaani sasa wewe ukimpa kiroba na una juisi. Ukimpa Safari Lager yenyewe unakaa umempa Fanta Peshe. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kazi ngumu yani.
Hatari sana.
Ndio maana tukasema Wakata Mkaa. Kwa hiyo ni clique ambayo ina washikaji wengi, members kibao. Yes.
Okay, unajutia kuwa na tattoo?
Hapana, hapana, sijutii kwa sababu ni kitu ambacho nichora ambacho najua ni love pain kwenye mwili wangu na niliamua. Siwezi kujutia, labda kwa sababu unaniuliza kwa sababu nilitoka jeshini. Ni sehemu ambayo jeshini sikupangiwa. Ndio maana bado naziongeza tena.
Okay.
Naziongeza. So siwezi kujutia.
Unaziongeza. Sasa hivi unazo ngapi?
5.
5.
Yeah.
Una plan ya kuwa nazo ngapi?
Hata zisihesabike kabisa. Yeah.
Hatari sana. Najichafua mwili mzima. All right.
Yeah.
Right about now una drop ngoma gani tena nyingine kwenye show la Kibabe The Playlist na kwa nini?
Mungu pekee, Mungu pekee. Nyashinski. Nyashinski ni mshikaji wangu, tunajuana siku nyingi kwenye mziki, long time jamaa. Na ujio wake mimi nimeukubali kwa sababu ameonyesha ana uwezo na anamwamini Mungu, amuogopi devil, anakuambia kabisa. Kwa hiyo yeye anaamini kila kitu ni Mungu. Unajua ukimweka Mungu mbele na kumwamini na kumwabudu, lazima atakutukuza.
Vitu vitatokea.
Yeah, vitu vitatokea ukiishi kwa kumwamini Mungu na ukiwa na ndoto na kumheshimu na kumwabudu, lazima utapata unachokiomba.
Mungu pekee.
Nyashinski, Mungu pekee. Jamaa.
You already know. E bana, Mheshimiwa Temba, hapa there was a time ulikuwa unaniambia mlidondoka mpaka pande za South Africa, Afrika Kusini, mkafanya mikono na DJ Mapolisa and stuff like that. Uliona nini kule, ulijifunza nini? Experience ilikuwaje?
Nimejifunza vitu vingi sana. Unajua professional ni professional. Hata mapolisi unajua mpaka kufika kufanya naye kazi ni shughuli nzito sana. Diamond alitusaidia kwa sababu mwanzoni tulipata tabu kuweza kumsogelea. Unajua jamaa ni producer mkubwa sana, anafanya kazi na wasanii wengi wa West Africa, South Africa pale wanamheshimu.
Yeah.
Na yuko very busy. Hata tunafanya kaunyaka ile tulitumia muda sana. Unajua tulikaa South karibia mwezi mmoja na nusu kwa ajili ya kurekodi nyimbo mbili, tatu ya Julio, Madi na ya kwangu, na zote na mimi na CHEGGE, na zote alifanya yeye.
Do.
Lakini jamaa alikuwa yuko very busy. Alikuwa anataka pesa nyingi, lakini baada ya kujua kutuona sisi kwenye YouTube kazi zetu jinsi tulivyo na mashabiki wengi huku kwetu, na tukamwambia wewe unaheshimika Tanzania na sisi tunajua kufanya kazi nawe tutakutangaza na utakuja Tanzania. Na kweli alikuja Tanzania hapa kufanya show na ameona tumemzururisha akaelewa mpaka amekuwa rafiki. So tumejifunza vitu vingi sana. Wale jamaa muziki kwao ni kitu kikubwa sana kwenye biashara. Ukiangalia hata vitu ambavyo wana invest ni pesa nyingi na wanapata pesa. Kwa hiyo huwezi kumsogelea hivi hivi, yani kama hakujui, huwezi kumsogelea kabisa kabisa, yani kabisa. Lazima utengeneze connection na uwe kweli na kipaji, uwe talented ndio unaweza kufanya naye kazi.
Oh yeah, I like that.
Yeah.
Wasanii gani wa zamani ambao una miss kwenye game, like una wish kama wangekuwa bado wapo kama nyie ambavyo bado mpo?
Wasanii ni wengi. Unajua mtu akishakuwa na kipaji, ametoa nyimbo ni nzuri na ameenda kufanya mambo mengine. Unajua kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuimba lakini ana biashara zake, anauza kuku, labda anafuga njiwa huko au anauza ng'ombe. So huwezi kumlazimisha mtu akafanya mziki tu. Mwingine mziki alikuwa anafanya kama starehe kwake. Kwa hiyo wasanii wako wengi naamini. Unajua mpaka nyimbo ya mtu inapigwa redioni tayari ni heshima kubwa kwake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawaheshimu wasanii wote waliokuwepo kwenye game, mimi nawakubali na nawapenda. Na naamini mtu akiamua kurudi anarudi kwa sababu radio zipo bwana. Inapiga kitu ambacho kina ubora. Usitukane, tengeneza beat nzuri ambayo jamii inapenda, fikisha ujumbe wako.
Mashairi mazuri.
Yeah, yes.
Yeah. I like that. Umeshawahi kusaidia jamii kutokana na mziki, like kama ile kurudisha kwa jamii?
Sana sana.
Mfano
Sana sana sana. Mimi mara nyingi huwa birthday yangu au tushafanyaga show ambacho tunapata sisi tunatoaga msaada kwenye wodi ya watoto ya hospitali ya Temeke. Mpaka tumepata certificate kwamba wamesema sasa jamaa haipiti mwaka yani chini ya mara moja ya huwa tunapeleka pale wodi ya Temeke kwa sababu wasanii ambao tuko nao wengine wamezaliwa pale pale Temeke kama Fela pale pale, mimi nimezaliwa Ndumandan, lakini tunahudumia wodi ya watoto ya pale.
mnafanya hivyo eh? Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Huwa tunajitahidi kila mwaka tunapeleka pale matumizi ya watoto kama pampers, madawa, gloves.
Okay.
Yes.
Alright, I like that. Boys and girls, ladies and gentlemen, narudi na Mheshimiwa Temba kwenye show la Kibabe The Playlist. Usiondoke, bado ngoma kama mbili vya umoja, something like that. I'll be back, you already know. Ebana, back again kwenye show la Kibabe The Playlist, mimi ni the Baddest boy, Omary Tambwe aka Lil Ommy, nipo na Temba. Ebana Temba, so far unajivunia vitu gani kwenye mziki?
Yeah, man. Kwa kujivunia ni vingi. Tunamshukuru Mungu tunatambulika kwenye nchi yetu. Tuna familia, tunashukuru Mwenyezi Mungu tunapumua. Tunajivunia vingi sana. Viongozi wanatu respect, wanatutumia kwenye shughuli zao, tunafanikiwa kufanya vitu vikubwa. Najivunia vitu vingi sana. Siwezi kusema mali nilizokuwa nazo au najivunia kitu fulani hapa. Mimi najivunia tu heshima niliyokuwa nayo mtaani na serikali inanitosha tu. Hata wewe brother umeniheshimu kuniimbia nje hapa kwako. Respect tosha sana, kitu ambacho cha kujivunia kwangu mimi na kwako.
Alright, I like that.
Yeah.
Ni producer gani wa zamani ambaye una wish urudi naye tena studio ukimtoa Dunga ambaye of course imefanya naye kwenye hii Go Down?
Producer ni wengi mimi nimefanya kazi. Nimeanza na Enrico Sound Crafters, brothers a long time sasa mpaka sasa hivi ameshakuwa na kwenda kuwa mzee sasa. Tunafanya kazi siku nyingi, miaka karibia 25, P Funk Majani.
Long time.
Wengi tunafanya nao kazi kwa long time na waheshimu. Na mimi nikikaa nao tutafanya kazi. Na tutafanya nao, sio nikikaa nao, tunafanya nao kazi. Mimi na P Funk ndio namwambia bana, siku yote nakuja kugonga getini pale. Tunahitaji tupige mashine nyingine tena jamii iweze kufurahi.
Alright, I like that.
Yeah.
Zimebakia ngoma mbili faster faster. Ni ngoma gani sasa hivi tunaenda kuibonyeza?
Na nitakupwelepweta YAMOTO Band, wadogo zangu. Hii nyimbo unajua watu wengi hawajui. Kuna mtu amemwimbia na mkono ni wa Fela. Fela ametoa idea kubwa sana ya kuweza kuwapa maneno ya kuandika. Unajua Fela nyimbo nyingi sana za kwetu Madada Sita ya Moto, yeye ndio anahusika, anawapa maneno unaandika wenyewe na wao wanaweka melody.
Anahusika kwenye kuandika. Yes.
Wapigie Nitakupulepweta YAMOTO Band. Yes.
Oh yeah. Yes, YAMOTO Band nitakupwelepweta, nitakupwelepweta. Yes. Kaibonyeza Temba kwenye show la Kibabe The Playlist. Na hii ndo inakuwa ngoma ya nne kwenye zile ngoma tano ambazo Temba anazikubali, bado ngoma moja ya mwisho, sawa? So right about now tunaenda kupiga maswali ya yes no, ndio au hapana. Sawa Temba, eh? Ndio au hapana? Hamna maelezo mingi sana hiyo. Alafu nakuja kumaliza ngoma ya mwisho, au sio?
Yeah.
Faster faster utakuja kuacha muziki.
Hapana. No, no, no.
Wewe unavaa viatu bila socks.
Yeah.
Unavaa jinzi bila mkanda.
Yeah.
Umeshawahi kuazima suti?
Kukodisha. Kwa zima.
Unadaiwa hela na CHEGGE?
Hapana.
Unadaiwa hela na MKUBWA Fella?
Hapana.
Unadaiwa hela na mtu yoyote?
Wapo tunadai tena kibao.
Gari yako ni manyo?
Yeah.
Unafanya mazoezi ya mwili?
Yes.
Unaandikia mashoto?
Kulia.
Alright, right about now ngoma ya mwisho ni ngoma gani na kwa nini?
Ya mwisho nirudi nyumbani ya mwanangu mwenye Kiba Matata sana Nature Kiroboto. Fundi. Na nimeikumbuka kwa sababu nakumbuka kati anaandika tulikuwa wote kipekee kundi alijavunjika. Tupo chini ya miti pale, chini ya mwembe kwa kina marehemu BK na mshikaji mwingine anaitwa Bob Q. Alikuwa anaandika nyimbo kwa kutumia akili kubwa nadhani kipindi kile, kwa sababu alikuwa anamaanisha, alikuwa anamwambia mtu ambaye yeye kwa yuko naye, rudi nyumbani mama watoto, kwa sababu ni matatizo ambayo yanatokea kwa kila mtu. So alikuwa ana express mawazo yake kwa mlengwa. Hata ukisikiza nyimbo yenyewe anakuambia majani analalamika, ile ni washikaji wa karibu wanalalamika, kama vile rafiki yako kaseka, anasema bwana vipi, mbona simuoni shemeji leo, vipi mbona shemeji simuoni?
Shemela ni aje?
Shemeji kaenda wapi? Ndio maana nakwambia rudi nyumbani mama watoto.
Rudi nyumbani.
Unajua ukishakuwa unakaa na mtu ambaye ameelewana, aliwaza akili yako, unatoka kama unatoka wewe kazini sasa hivi hapa, unaenda kwenye mishe zako nyingine, ukifika nyumbani unahitaji mtu wa kukufanya wewe akupetipeti. Huwezi kuishi kama jini tu kila siku, wewe ni mtu. Bin Laden mwenyewe alikuwa na mtu anamtuliza akili, kudadadeki. Bonyeza hiyo mwanangu, rudi nyumbani mama watoto.
Kitu chochote cha mwisho ungependa kushare?
Mimi nawapenda wote washikaji zangu, mashabiki, tuko pamoja, hatuwezi kuwaangusha, wategemee kazi nzuri kutoka kwa Temba, TMK Wanaume Family, MkubwaNaWanawe YAMOTO Band ambao wamedrop nyimbo yao mpya, nadhani very soon itakuja nyingine. Zumuni hasa ni kuweza kuwafanya wao waweze kufurahi na sisi kuweza kutuamini na kutupa respect. Nashukuru sana Times FM na kushukuru mwanangu hapo kunialika hapa leo. Heshima kubwa sana kwenu nyinyi na media zote Tanzania. Tuko pamoja.
Alright.
Yeah.
Bana boys and girls, ladies and gentlemen, tukutane wiki ijayo kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the Baddest boy Omary Tambwe aka Lil Ommy, au sio? Juma Kasim Sa Nature Kiloboto, rudi nyumbani, eh?
Yeah. Simame Dracula Mea Temba Tembele. Interview ilikuwa fresh sana bwana. Shukuru maswali yalikuwa mazuri, tumeweza kuzungumza vitu vizuri, amenikumbushia nyuma sana game ilivyokuwepo, tofauti ya zamani na sasa. Tumezungumza Mambo mengi sana, nadhani wenyewe kama mlikuwa mnasikiza live mmeweza kusikia challenge iliyokuwepo kwenye mziki, wasanii wa sasa, maendeleo ni yapi, kila kitu. Na dhumuni hasa nazungumza tena kwa mara ya pili, naomba serikali iweze kusaidia mziki huu tuweze kupata haki zetu stahiki inavyotakiwa. Tunaomba kila siku, waheshimiwa wengi waliopita wameahidi watatusaidia na tuna imani nao. Viongozi tuna imani nao, ndio maana tumewachagua. Vyombo vya habari vinatusupport. Nashukuru Mungu, Times FM nimefika leo hapa, nimezungumza na mwanangu Lil Ommy hapo. Nadhani amefika kwenye jamii. Tunaomba serikali tusaidie, viongozi, Mheshimiwa Rais, tuko bega pamoja na wewe na umeahidi utatusaidia. Tuna imani na wewe mheshimiwa, tusaidie tuweze kupata haki yetu. Interview ni nzuri, mimi nawashukuru sana, tuko pamoja. Temba Tembele, Dracula Mea, mbabe wa mdomo, Stick Master. Ni hayo tu.
The Playlist.